Naam habibi.
Amma ba'd, Allahumma salli wa sallim billisani aljami'a fi alhadrati alwasi'a ala abdika aljami' lilkamalat alinsaniya alwasi' fi almashahid alruhiyya adad alharakat wassakanat walkalimat walharakat wa adad almusallina alayhi wa adad salawatihim wa adad aldhakirina lah wa adad adhkarihim wa adad aldhakirina lillah wa adad adhkarihim salatan yaqirru nuruha fi udhni fala ta'si wa yaqirru nuruha fi aini fala ta'si wa yaqirru nuruha fi lisani fala ya'si wa yaqirru nuruha fi qalbi fala ya'si wa yaqirru nuruha fi jasadi kullihi fala ya'si.
Allahumma salli. Penzi huyo jamaa, penzi huyo. Sallallahu alayhi.
Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwezesha wakati kama huu, kwa siku kama hii, kwa tarehe kama hii, kuweza na sisi kuwa ni katika walobahatika kumkusanyikia na kumtaja na kumswalia kipendi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, usiku mtukufu ambao kwamba hauna mfano wake ulimwenguni.
Naam, naam.
Usiku aliozawa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndio usiku ulozawa kheri zote na baraka na mafanikio na nuru na uongofu katika dunia. Haujapata dunia wala haitopata usiku bora na siku bora kama siku alokuja bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ya khaira laila biha khairul wara qad wulid ayatuha qattu ma tuhsa liman baya'id. Ndo khaira laila, bora ya usiku ni ule usiku ambao kwamba alozawa ndani yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wala hakuna usiku bora wenye kushinda usiku kama huo, kwa ajili ni usiku ambao kwamba miujiza yake, fadhila zake, hata ukitaka kuzihisabu huwezi kuzihisabu. Twawashukuru wale walotubebea nuru kama hii tangu kwa Nabii Adam, wakaibeba nuru kama hii ikatembea katika migongo na katika matumbo ya watu wema, ikaja mpaka kwa Sayyidina Abdillah na Sayyidatna Amina. Wa hawa wawili wakapata bakhti ya kuweka nuru kama hii na kuileta ulimwenguni. Tumshukuru sana Nana Amina kwa kutuletea bwana bora kama huu. Waweza ukaletewa kitu kizuri, lakini ukawa ule alokuletea huna haja na yeye, si binadamu wewe. Na hakuna kizuri kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na nani aliyotuletea Mtume Muhammad? Ilihifadhiwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, mimi ilikuwa nikihifadhiwa tangu kwa Nabii Adam, alihifadhiwa. Nitawekwa kwa nani? Niwekwe kwa mtoto wa Adam Shith. Niwekwe kwa nani? Niwekwe kwa fulani. Akawekwa, akawekwa, na huku hutungwa, kharatu min nikahi la min sifah, nimetoka kwenye nikah, sikutoka kwenye uchafu na uharibifu na zina. Ikawa ile nuru yacheguliwa, niwekwe wapi mimi? Ikahifadhiwa katika matumbo yalokuwa tahara, katika migongo ilokuwa tahara, ikaja mpaka ikaingia kwa Abdul Muttalib, ikaja mpaka ikaingia kwa Abdullah. Na watu waliomuona Abdullahi walikuwa wakiona nuru ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam inatembea katika mwili wake,
Sallallahu alaihi wasallam.
mpaka wanawake kadhaa walikuja kwa Abdillahi wakamwambia, Abdillahi, tunataka utuoe sisi. Wengine hata hawakutaka kuolewa na Abdillahi kwa ile nuru alokuwa nayo, lakini Mwenyezi Mungu akawa aichegua ile nuru, nitamuwekea nani?
Ile nuru itakwenda kwa nani? Ikawa ila nuru haina pahali pa kwenda ila iende kwa Amina.
صلى الله عليه، صلى الله عليه رضي الله عنه.
Yauma nalat biwad'ihi ibnatu Wahbin min fakharin ma lam tanalhu an-nisa'u wa atat qaumaha biafdala mimma hamalat qablu Maryamu al-Adhra'u.
من فخار ما نساء حمل.
Si kwamba Nana Amina alipata fahari ambayo kwamba hakuna mwanamke yoyote atakayoipata. Ikiwa watu wamezaa wafalme, basi watu wengi wamezaa wafalme. Ikiwa watu wamezaa matajiri, watu wengi wamezaa matajiri, na yatarajiwa ulimwengu utakavyokuja watu watazaliwa katika matajiri. Lakini nani tena atamzaa Muhammad?
خلاص.
Khalas, hii ni fahari alochaguliwa nayo na Nana Amina peke yake. Kwa hivyo tumpelekea shukrani tulipokuweko hapa. Tuinua mikono tumwambia Nana Amina shukran kwa kuletea Muhammad.
صلى الله عليه،
Na hatuna la kukulipa kwa kuwa wewe umetuletea huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shukran kwa Abdullahi kwa kutubebea huyu Muhammad. Shukran kwa kila alombeba Muhammad mpaka akatufikia.
صلى الله عليه،
Faata alwaqtu alladhi rattaba Allahu ala hudhurihi wujuda hadha almawlud fanfalaqa subhu alkamali min an-nuri an amud wa baraza alhamidu almahmud mud'inan lillahi bitta'dhimi wassujud.
صلى الله عليه، صلى الله عليه.
Wakatuletea hawa na mamama zake wote mtumi twawapa shukrani, na mababa zake wote mtumi twawapa shukrani. Na ni wingi. Ule mmoja Saib al-Kalbi asema nimewahisabu mamake mtumi nikawapata 500, na wote nimewahesabu nikawaona walikuwa twahara.
اللهم صل وسلم عليه. الله
Walihesabu mamake mtume akawapata 500, na wote nimewahesabu nikawapata wako twahara. Leo nani atathibitisha kwa yuko twahara?
طيب.
Leo nani atathibitisha kwa yuko msafi? Lakini wote waliokuwa tahara mababa zake, usiulize. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomwambia Mtume, laqad ja'akum rasulun min anfusikum wa fi qira'atin min anfasikum. Mtume alikuwa akisoma aya hii asema mimi nimechaguliwa nasaban wa sharafan wa hasaban,
إيه.
اللهم صل وسلم وبارك عليه.
nasaba na cheo na utukufu.
صلى الله عليه.
Utukufu. Leo vipi mtume atajifakhiri kwa watu wa kwenda motoni? Leo mtume hujifakhiri, lakini wale wanaojifakhiri nao watakwenda wapi?
الله الله الله.
Ni fakhari gani? Ni kama wewe babako mlevi kisha ujifakhiri naye, mwangalie babangu ule mlevi, babangu ule ni mzinifu, babangu ule ni jambazi, kisha utajifakhiri naye. Lakini mtume alikuwa akijifakhiri na mababa zake katika hadithi ambazo kwamba ni nyingi ukizisoma, inna Allaha astafa min waladi Adama, akasema Mwenyezi Mungu ametegua katika waladi Adam watu kadhaa, Waarabu akawategua katika Waarabu watu kadhaa, akawategua watu kadhaa, Makureshi akawategua Makureshi, Bani Hashim akawategua Bani Hashim, akanichagua mimi Muhammad.
صلى الله عليه.
عليه، صلى الله عليه.
Ma hadha alistifa,
صلى الله على محمد وآله.
kuchaguliwa huku ni vipi? Na nani huyo ambao kwamba istafa? Allah. Allah ndio alomchagulia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, katika fikra yako yaja mawazo kuwa Mwenyezi Mungu atamchagulia mtume mtu wa motoni? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atupe baraka ya mtume. Huu ni usiku ambao kwamba bora sana katika masiku, katika hiyo miaka ya 1490 na kitu iliyopita nyuma huko, usiku huu ulipoingia ndio pale Ahmad Shauki akasema ulidal huda falkainatu diyau wafamu zamani tabassumun.
الكائنات تبسم وثناء.
Al-Imam al-Busiri akwambia wa muhayya kashamsi minka mudhi'un asfarat anhu laylatun gharra'u laylatul maulidi alladhi kana lid-dini sururun Yaumihi wazdihar, na uso ambao kwamba uso kama huu, subhanallah, bakhta man raahu, na kila mmoja hutamani kuona uso kama huu.
أي صلى الله يومه صلى الله عليه،
Hutopata uzuri duniani kama hujauona uso kama huu, hujapata tamu duniani kama hujauona uso kama huu.
صلى الله عليه.
Watu masahaba tu walikuwa na hamu, akikaa muda hawajauona uso kama huu, huja wakamwangalia Mtume. Kisha akikwambia tukimuona tu hamu hutuondoka, tukimuona tu matatizo hutuondoka.
صلى الله عليه.
Na yeye alizaliwa katika usiku kama huu wa tarehe 12, katika kauli ambayo kwamba ni mashuhuri zaidi, na ndio amalul umma, amalul umma, tarehe 12 dunia mzima humsherehekea Mtume Muhammad.
والله صلى الله عليه.
Hakuna pahali duniani kwa usiku wa leo ila humsherehekea Mtume Muhammad. Dunia yote, si nchi za kizungu, si nchi za Kiarabu.
صلى الله عليه.
Hivi sasa kila pahali uambiwa salamu alaika ya Rasulullah, na wewe ipeleke salamu yako.
صلى الله. السلام عليك يا رسول الله.
Pangine itaingia, hatuna mdomo wa kumwambia Mtume asalamu alaika, lakini pangine kuna mabwana wanao midomo, kifika kule na sisi ambao ingieni.
صلى الله.
Si kesho peponi kuna watu watachukuliwa tu peponi tu bila hisabu. Haulai liljannati wala ubali wa haulai linnari wala ubali waliyadhu billah. Na katika swala za Mtume patiliza nyakati kama hizi, wal abwabu maftuha wal minahu mamnuha, milango iko wazi, vipoa viko wazi, vataka moyo wa kuvipokea vipoa kama hivi. Ya Rabbi, sisi twampenda Bwana Mtume Muhammad, tuna mahaba ya Mtume Muhammad kwa ajili twampenda kwa kujua kwa yeye atupenda, kwa ajili twampenda kwa ajili mahaba yake kwetu sisi ni manufaa.
صلى الله عليه. صلى الله عليه.
Ya Rabbi, kwa baraka ya mahaba yetu kwa Mtume Muhammad na baraka ya mahaba ya Mtume Muhammad kwetu sisi, ya Rabbi tufungulie milango ya kheri. Ya Rabbi tupe siri ya usiku huu ambao kwamba tuko ndani yake, usiku ambao kwamba umeondoka ziza. Mwenyezi Mungu atuondoshe ziza katika nyoyo zetu.
آمين.
Usiku ambao kwamba umeondoka masanamu, Mwenyezi Mungu atuondoshe masanamu yaliyoko katika akili yetu. Usiku ambao kwamba kila lisokuwa la kheri limeanguka, Mwenyezi Mungu atuangushie kila lisokuwa la kheri. Usiku ambao kwamba walishashia na kuterema ulimwengu, ya Rabbi tujalie na sisi nyoyo zetu zenye kushashia na kuterema daima na abada.
الله صلى الله عليه.
Twamuomba Mwenyezi Mungu atuangalie kwa jicho la rahma. Twamuomba Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa.
آمين.
Twamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee maradhi yalokuweko.
يا رب.
Twamuomba Mwenyezi Mungu atuondoshee matatizo yalokuweko. Dhiki tulionazo Mwenyezi Mungu atuondoshee kwa baraka ya huyu Mtume Muhammad.
اللهم صل وسلم عليه وعلى آله.
Mtangulize Mtume Muhammad, muweke mbele Mtume Muhammad, mambo yako yatatengea.
صلى الله عليه.
Bila Mtume Muhammad hutengei, bila Mtume Muhammad hupewi, bila Mtume Muhammad huinushwi. Hakuna daraja yoyote, hakuna bendera yoyote iliyoinuliwa ila chini ya bendera ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Hizi ni auqat ambazo kwamba wenyewe kwambia katika nyakati kama hizi ndio hufungwa nini? Bendera. Uwalii hupatiwa wakati kama huu, mafanikio watu hupatiwa wakati kama huu, dua hujibiwa wakati kama huu. Wakati kama huu kuna faradhi huswaliwa, zinofaswaliwa ni sunna alotuwekea sunna na Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
صلى الله عليه.
Ni maani ya kutufahamisha kuwa kwa Mtume Muhammad ndio daraja zote. Ukimaliza ungie kwenye faradhi ya sunna uhitimishe, lakini kwanza umtangulize. Ndo Imamu Ali bin Muhammad al-Habshi akamwambia, Allahumma inna nuqaddimu ilayka jaha hadha an-nabiy al-karim, twakutanguliza jaha ya huyu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
جاها صلى الله عليه.
Ya Rasulullah, waangalie umma wako, umma wamepotea, umma waangamia, si kwa dini, si kwa dunia. Maisha yamekuwa magumu, Mivua imepungua. Ya Rabbi, kama ulivyoinua mikono, kama alivyokuinulia mikono mtume wetu Muhammad na ukamjibisha mtume wetu Muhammad, na sisi tutakuinulia mikono kama alivyoinua yeye. Ya Rabbi, tujibishe dua zetu, tukubalie tunaoyataka. Walotangulia hapa Mwenyezi Mungu awarahamu, waloasisi mawalidi kama haya Mwenyezi Mungu awarahamu, hasa babu yetu Sheikh Umar bin Abdullah Al-Amudi na mzee wetu Al-Imam Al-Allama Said Muhammad bin Sharif Said Albeidh alikuwa tukimuona hapa, hakosi maulidi haya. Akwambia akose yote, lakini haya ndio ya asili, yote mengine hufuatia haya. Kwa hivyo hudhurisha nia yako eh? Hii dua itakao Naam, Amsalim ambao kwamba naye hakosi, Sheikh Muhammad Umar ambao kwamba naye hakosi, na kila ambao kwamba tutashirikiana naye wakati kama huu.
Somo.
Huu ni wakati wa kabuli, huu ndio wakati wenyewe wa qubaila fajrin abrazat shamsa alhuda dhahara alhabibu mukarraman wa musana. Kwa hivyo tuhudhurisheni nia zetu zote. Hudhurisha nia yako kwa ulimi wa alimamu Ali al-Habshi, Mwenyezi Mungu atakujibisha.
Amin.
Kila mmoja atapatiwa kwa kiasi ya hudhuri yake insha Allah taala. Kwa hivyo tuhudhurishe na twahusia tu kwa usiku wa leo na kila siku twahusia, usikose kusoma maulidi kama haya ya Ali al-Habshi. Wenyewe ukwambia mwanafunzi yoyote akitaka fathi ayafanye matatu katika maulidi ya Ali al-Habshi, ima ya hifadhi, na ndo rahisi kabisa hilo uyahifadhi, na sisi kuhifadhi kwetu ngumu eh? Au uyaandike, andike kwa mkono maulidi yote, au uyasome. Ya kusoma ndio la mwisho kabisa, umekosa kabisa, wewe maskini huna chochote, ndo yasome. Lakini haya mawili, moja katika haya mawili uyafanye. Na leo siku ya Mtume sallallahu alaihi wasallam usikose kuyasoma maulidi kama haya. Angalia nusu saa, saa moja, kaa peke yako faragha, hakuna mtu wa kukusumbua baina yako wewe na Mola wako, na umhudhurishe mtume wako sallallahu alaihi wasallam, uyasome maulidi haya. Soma maulidi tu, si lazima utoe na kasida, utafute watu wa kukupigia matwari. Some tu maulidi haya, lakini sharti uyasome mwanzo mpaka mwisho, usikome fahina, uendelee mpaka mwisho ya kitabu.